Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kubwa zaidi ni kwamba kuna uchaguzi wa ndani unaendelea wa kuchagua viongozi mbalimbali kukiongoza chama hicho, ikiwemo ile nafasi ya mwenyekiti inayoshikiliwa na Freeman Mbowe hivi sasa. Sasa kule upande wa BAWACHA, kwa maana ya Baraza la Wanawake wa CHADEMA BAWACHA, Halima James Mdee amechukua fomu na tayari kwa ajili ya kugombea uwenyekiti wa nafasi hiyo kwa mara nyingine. Wajumbe hao wakiongozwa na Grace Kiwelu, mwenyekiti wa BAWACHA mkoani Kilimanjaro, wamechukua fomu hiyo katika ofisi za mabaraza ya CHADEMA Kinondoni jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kuchukua fomu hiyo, Kiwelu amesema wamechukua hatua hiyo kwa kuwa BAWACHA linahitaji mchango wa Mdee, hasa katika kipindi hiki anachodai kwamba kina siasa za kibabe. Ni muhimu kuendelea kuwa naye kwa sababu bado tunamhitaji. Wale wanaotaka kuchukua fomu hatujawakataza. Chama chetu ni cha kidemokrasia na kila mtu ana mtu wake, na sisi wetu ni Halima. Kina mama tumemuunga na tumemchangia shilingi 200,000, amesema Kiwelu na kuongeza, kwa siasa za sasa hivi za awamu ya tano zilivyo za kibabe, mwenyekiti wetu alikuwa mstari wa mbele, ametuongoza na ametuwezesha kufika hapa. Ni mwanamke jembe, surubu, tunampenda. Mpaka sasa hatujamuona mwingine, tuliyemuona ni Halima. Ameonyesha kwa vitendo, ndio maana tunamuunga mkono. Halima amewashukuru wajumbe hao wa BAWACHA kwa kumchukulia fomu na kuahidi kwamba hatowaangusha kama atachaguliwa kuwa mwenyekiti wa BAWACHA. Miaka 5 iliyopita nililazimishwa kuchukua fomu kwa kipindi kile, sikudhani kama nilikuwa tayari, na kama mnakumbuka nililia sana kipindi kile, lakini sasa nimeshakuwa kamanda silii kwa sababu nilipata jukumu kulisogeza baraza letu kutoka lilipokuwepo mpaka lilipofikia sasa, anasema HALIMA MDEE. HALIMA MDEE anatarajiwa kurudisha fomu hiyo tarehe 28 Novemba mwaka huu. Wakati hayo yakitokea kwa HALIMA MDEE, kwa upande wa mwenyekiti wa baraza la vijana la CHADEMA Patrick Ole Sosopi amekana kuwafahamu vijana waliodai kumchukulia fomu mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe ya kugombea kwa mara nyingine nafasi hiyo. Pia anadai kwamba ingawa vijana hao wana haki ya kufanya hivyo, huo sio msimamo wa baraza, kwani linaheshimu taratibu. Kauli ya Sosopi inakuja siku moja baada ya gazeti moja kuripoti vijana wa CHADEMA wamejitokeza kumchukulia fomu Mbowe ambaye hata yeye hajatangaza rasmi kama atagombea tena nafasi hiyo. Kwa mujibu wa mratibu wa mchakato huo Daniel Naftal, aliliambia gazeti hilo kuwa wao kama vijana wamezunguka nchi nzima kuchangishana fedha kwa ajili ya kuchukulia Mbowe fomu na kumshawishi kugombea tena nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho, na tayari vijana 10,000 wameshatia saini kuunga mkono zoezi hilo. Vijana hao wanatarajiwa kumchukulia Mbowe fomu na kumpelekea nyumbani kwake Novemba 24 mwaka huu. Akizungumza, Sosopi ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana la CHADEMA anasema mchakato huo unafanywa na vijana hao, sio msimamo wa Bavicha, sio msimamo wa baraza vijana, na hata hao vijana wenyewe siwafahamu, lakini kama ni wanachama wana haki ya kufanya hivyo. Hakuna sheria inayowakataza pale wanapoona mtu fulani anafaa, lakini kama baraza hatuwezi kufanya hivyo, anasema Sosopi. Sosopi anasema Bavicha wanaheshimu taratibu zilizowekwa katika uchaguzi wa viongozi wa chama na mtu yoyote anaruhusiwa kugombea ili mradi atimize vigezo vinavyohitajika. Amesema kwa upande wa baraza la vijana na lile la wazee watakaowania, pamoja na kuwa na kigezo cha mwanachama ni lazima umri uzingatiwe, na kwa upande wa baraza wanawake ni lazima uwe mwanamke. Lakini katika nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara na visiwani, mwanachama yoyote anabaki ana haki ya kugombea nafasi hizo, angalii umri au jinsia, ili mradi uwe na umri wa kupiga kura, anasema Sosopi. Mbowe aliwahi kuweka wazi msimamo wake kuwa hana tatizo la mwanachama yoyote atakayetaka nafasi yake ili mradi afuate taratibu za chama, na kuwataka vijana kujitokeza kwa wingi kuwania nafasi hiyo. Tayari mbunge wa Ndanda Cecily Mwambe alionyesha nia kuwania nafasi hiyo ya uwenyekiti inayoshikiliwa na Mbowe. Katibu wa CHADEMA Vincent Mashinji yeye alitangaza ratiba ya kuchukua fomu kuwa ni kuanzia Novemba 18 hadi 30, huku mkutano mkuu ukitarajiwa kufanyika Disemba 18 mwaka huu. Na kupa nafasi ya kusikiliza Dr. Vincent Mashinji alivyotangaza huo taratibu. Lakini mwisho usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment, vile vile na kudownload application ya Gilly Bonny Online TV pale Play Store kwa habari nyingine kama hizi na Za uhakika.
Itakuwa ni siku ya tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka huu wa Bwana tulionao 2019. Tumeshapeleka mialiko kwa watu mbalimbali, waandishi wa habari na nyie tumeshawaletea wahariri wenu taarifa. Tunategemea siku hiyo watu wengi watakuwepo, na katika mambo mbalimbali tutakayofanya katika mkutano huo itakuwa ni kuchagua viongozi wakuu wa chama. Sasa ili tuweze kufikia katika uchaguzi huo wa viongozi wakuu wa chama tarehe 18 Disemba mwaka huu, lazima kuwe na mchakato. Mchakato tunaoanza nao sasa hivi ni mchakato wa kutoa na kurudisha fomu za wagombea, na huu mchakato unaanza kuanzia leo tarehe 18. Wangelipenda kugombea nafasi mbalimbali ambazo nitazitaja baadaye, wanakaribishwa kuja kuchukua fomu, kuzijaza kwa ufasaha na kwenda kugombea. Tutatumia fursa hii pia ya uchaguzi wetu wa ndani kudemonstrate demokrasia inavyotakiwa kuwa katika taifa letu. Naomba tu waandishi wa habari muutaarifu umma, demokrasia lazima kuwe na ushirikishwaji mkubwa wa wanachama. Sasa sisi tumewashirikisha wanachama wetu kuanzia ngazi ya chini kabisa ya chama. Kwa katiba yetu ni msingi ambao ni eneo la kitongoji au sehemu ya mtaa katika miji, ambao hawa wameweza kuchagua viongozi wao na viongozi wamechaguliwa kwa uwakilishi mpaka kwenye ngazi ya kanda ambayo itafanya hivi karibuni, na baadaye tutakwenda kwenye uchaguzi wa taifa. Na ninyi wote mtakuwa mashahidi kwamba kwa zoezi la uchaguzi ndani ya chama lilivyofanyika vizuri na kwa ufasaha katika ngazi zote, limetusaidia hata kuweza kuweka wagombea kwa zaidi ya 80% ya nafasi zote zilizotangazwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na baadaye wapinzani wetu kuingiwa hofu na uoga wakaamua kuwaengua wagombea wetu wote. Kwa hiyo huu mchakato umeanza muda mrefu. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachama wa CHADEMA wenye sifa za kugombea nafasi mbalimbali katika ngazi ya taifa waanze kuchukua fomu za ugombea kuanzia leo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2019, na mwisho wa kuchukua fomu itakuwa ni tarehe ya mwisho ya mwezi huu ambayo ni tarehe 30 Novemba mwaka 2019. Baada ya huu mchakato kuanza, kutakuwa na vikao mbalimbali ambavyo vitaelekea kwenye hiyo tarehe 18 siku ya mkutano mkuu ambapo tutafanya uchaguzi. Tarehe 7 Disemba ya mwaka huu, kamati kuu itakutana ili kuweza kuchuja na kupitia majina ya wale wote waliomba nafasi mbalimbali kwa ajili ya uteuzi wa awali. Kuna wale ambao watafanyiwa uteuzi wa awali, kwa mfano wanaogombea katika ngazi za uongozi za taifa kama vile mwenyekiti taifa pamoja na makamu wake, lakini kuna wale watakaoteuliwa moja kwa moja ambao ni wanaogombea nafasi za mabaraza katika mabaraza yetu ya chama. Tuna mabaraza matatu, tuna baraza la wazee, tuna baraza la vijana na tuna baraza la wanawake. Kwa tarehe 8 mwezi wa 12 kutakuwa na kikao cha kamati tendaji ya baraza la wazee. Tarehe hiyo hiyo 8 kamati tendaji ya baraza la vijana itakutana. Tarehe 9 mwezi wa 12 kutakuwa na mkutano mkuu wa baraza la wazee, na tarehe hiyo hiyo kutakuwa na mkutano mkuu wa baraza la vijana, nao watachagua viongozi wa wazee na viongozi wa vijana kitaifa. Kwa hiyo tarehe 9 tutakuwa tumeshapata viongozi wa mabaraza ya mawili. Tarehe 10 tutakuwa na kikao cha kamati tendaji ya baraza la wazee, na tarehe 10 hiyo hiyo kutakuwa na kikao cha kamati tendaji ya baraza la vijana Ambavyo ni vikao vinafuatia mkutano mkuu. Tarehe 11 kutakuwa na kamati tendaji ya BAWACHA, ambapo tarehe 12 kutakuwa na mkutano mkuu wa BAWACHA ambao utakwenda kuchagua viongozi wakuu wa baraza la wanawake wa CHADEMA. Tarehe 13 kamati tendaji yao itakutana ili kufuatia mkutano mkuu wa baraza la wanawake. Baada ya shughuli hii ya uchaguzi kwenye mabaraza na mikutano itakayokuwa imefanywa ya mabaraza, tarehe 16 mwezi wa 12 kutakuwa na kikao cha kamati kuu ambayo kamati kuu itafanya tena uteuzi wa uongozi wa viongozi wa chama ngazi ya taifa, na tarehe 17 siku inayofuata kutakuwa na mkutano mkubwa wa baraza kuu la chama ambalo baraza kuu la chama ndo litakalofanya uteuzi wa mwisho wa wagombea nafasi za uwenyekiti, mwenyekiti na makamu wake, kwa ajili ya kupeleka hayo majina kwenye mkutano mkuu wa chama ambao utafanyika tarehe 18 mwezi wa 12 na kufanya uchaguzi. Kwa wale waliokuwa wanafikiria kwamba CHADEMA haina mpango wa kufanya uchaguzi, CHADEMA haina ratiba ya uchaguzi, hii ndo ratiba yetu rasmi ya uchaguzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.